Chama cha ODM kinakumbwa na changamoto za ndani huku baadhi ya wanachama wakitoa maoni yanayoashiria kuwepo na mgawanyiko katika uongozi.
I don't know about Sifuna's case, but the way things are, the writing is on the wall.
Okay.
It doesn't seem to agree with the party leadership.
All right.
Hata hivyo, Profesa Anyang’ Nyong'o amekanusha madai hayo. Akizungumza na K24 kutoka afisini mwake Kisumu, amesema kuwa tofauti za maoni ndani ya chama hazipaswi kuchukuliwa kama migogoro, bali kama ishara ya demokrasia inayoruhusu mitazamo tofauti.
Having different opinions is not a wrangle. A wrangle is people are fighting and disagreeing violently. So I don't know whether maybe the English language is poor between us. What I see as a discussion is here at a wrangle. I mean,
Hiyo jana, mbunge wa Gem Elisha Odhiambo alitaka chama cha ODM kiandae uchaguzi wa kuwaondoa viongozi walioko madarakani, akisema kuwa wamepotoka na kuwa uongozi wao unahujumu msimamo wa chama hicho.
Nobody says we are going to have any election, but elections usually have a timetable. And we have two organs of the party which must discuss and make decisions on this.
Licha ya Nyong'o kusisitiza kuwepo kwa mshikamano wa chama, baadhi ya wanachama wanaamini kuwa uongozi wa ODM ni wa hadhi tu bila mamlaka halisi.
When Raila Odinga is not around, our leader is Junet Mohamed. That is a person who makes decisions in the party because he's our leader in parliament.
Why Junet? Okay.
The other people are holding positions, yes. As to what they do, we don't know.
Wachambuzi wa siasa wanatahadharisha kuwa endapo Raila Odinga atafaulu katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC, huenda chama cha ODM kikasambaratika. Brian Amwai, K24, Nairobi.